Mwandishi wa habari kutoka Mwanahalisi, lakini ninaye Mtapa Wilson, mwanafunzi wa uandishi wa habari, tukiziangazia sheria za vyombo vya habari hapa nchini. Karibuni sana katika Jahara.
Naam, shukrani.
Asante sana.
Na pengine mada hii inakuja kutokana na tukio la hivi karibuni la kufungiwa gazeti la Mawio, ambapo bado zoezi hilo la kufungia linaendelea, kwa sababu nimeona katika vyombo vya habari leo wahariri wa gazeti hilo la Mawio wameendelea kuhojiwa, bado wanajitetea. Sasa tuache hiyo, sisi tunatazama leo sheria za vyombo vya habari. Nyinyi ni wasomi na mpo katika tasnia hii. Mtapa bado unasoma, Charles bado pia unasoma, lakini unafanya kazi sasa hivi tayari gazeti la Mwanahalisi.
Naam.
Nini mtazamo wenu kuhusiana na sheria za vyombo vya habari hapa nchini? Nianze na Bwana Mtapa.
Mimi kama mimi, mtazamo wangu ni kwamba Tanzania katika tasnia nzima ya habari tumekuwa na sheria ambazo kimsingi kwa kweli zinakuwa hazitupi uhuru kama watu wa habari, kama wadau wa habari. Kwa sababu sheria ambazo tunazitumia leo ni sheria ambazo tulirithi kutoka katika sheria za vyombo vya habari ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa ukoloni, ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinadhibitiwa visiweze kutoa hoja za msingi pamoja na maandiko yenye mlengo wa kukomboa taifa kwa wakati huo. Sasa hizi sheria hata baada ya kuwa tumepata uhuru wetu Disemba 9, 61, ni sheria hizi hizi ambazo baadaye tulizipindua kidogo tu, lakini mlengo wake au content yake ikaendelea kubaki ile ile ya kudhibiti vyombo vya habari. Kwa hiyo habari umekuwa haupo sana. Mathalan, sheria ya magazeti ya mwaka 76 ni sheria ambayo mara nyingi sana vyombo vya habari hususan magazeti yamekuwa yakifungiwa kulingana na hii sheria ambayo kimsingi ukiitazama kwa undani zaidi huoni kwamba kuna zile court proceedings, yani kwamba zile taratibu za kisheria ambazo zinatakiwa zifuatwe ili kuweza kuhakikisha kwamba hiki chombo ambacho kimefanya vile kimekutwa na hatia ya kuweza kufungiwa. Lakini ukiangalia sheria tu yenyewe inampa mamlaka waziri ambaye anadhamana na wizara husika ya habari, kwa mtazamo wake tu akiona kama inafaa kwamba hiki chombo cha habari kimeenda against na interest ambazo anazisimamia yeye, anaweza akakifungia chombo cha habari. Kwa hiyo kimsingi ni sheria ambazo kwa kweli zinabinya uhuru wa kujieleza, zinabinya uhuru wa habari, vile vile hazitendi haki katika tasnia nzima ya habari.
Naam, Charles, mtazamo wako, unakubaliana na Bwana Mtapa kwamba sheria hizi ambazo tumezirithi bado hazionekani kutoa uhuru kwa vyombo vya habari hapa nchini, na ikizingatiwa kwamba sasa hivi tuna vyombo vingi vya habari?
Naam. Na tunapozungumzia kufungiwa kwa gazeti la Mawio, kama ambavyo serikali ya Tanzania ilichukua uamuzi wake tarehe 15 Januari, kama ilivyokuwa kwa tarehe 30 Julai gazeti la Mwanahalisi ilipofungiwa mwaka 2012, bado tunarudi pale pale. Inazungumziwa, serikali inatangaza tumechukua uamuzi huu kwa mujibu wa sheria ya magazeti ya mwaka 1976 sura ya 229 kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza, ambacho kinasema waziri anaweza kukichukulia hatua gazeti lolote, anaweza kulichukulia hatua iwapo ataona linaenda kinyume na maslahi ya umma. Sasa katika sheria hii ambayo ilitungwa mwaka 1976 kipindi cha chama kimoja, kipindi ambacho hakukuwa na demokrasia kubwa katika nchi yetu, tukiwa tumetoka na tupo kwenye mfumo wa ujamaa, ilikuwa ni rahisi sana mtu kutambua maslahi ya umma ni yapi na yapi sio maslahi ya umma. Lakini katika kipindi ambacho ni mfumo wa kidemokrasia, tumeingia kwenye ubepari, vyombo vya habari vina wamiliki wenye interest tofauti. Kutambua maslahi ya umma, kumwachia waziri wa habari awe na jukumu la kutambua maslahi ya umma ni swala gumu sana. Leo hii tunazungumzia maslahi ya umma yapimwe na mtu ambaye ni waziri, sawa, lakini muda huo huo ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ndo analo jukumu la kupima chombo hiki kinazingatia maslahi ya umma au hakizingatii. Kwa hiyo uamuzi huu umechukuliwa, niseme, kwa sheria ambayo imekuwa ikilalamikiwa, sheria Ambayo mwanafunzi yoyote anayesomea masuala ya habari na mawasiliano kwa umma anafundishwa kwamba hii ni sheria mbaya. Mwanafunzi yoyote akisomea tu habari na mawasiliano kwa umma anafundishwa kwamba sheria ya magazeti ya mwaka 76 ni moja kati ya sheria kandamizi. Na kwa bahati mbaya bado serikali imeendelea kusuasua kuitoa sheria hii kwa sababu inawapa unafuu wa wao kuchukua hatua. Mimi niseme kwamba sheria hii lazima irekebishwe. Mamlaka ya kuamua maslahi ya umma yasibaki kwa mtu anayeitwa waziri. Maslahi ya umma ni neno pana. Mahakama ndicho chombo ambacho kinaweza kikatuambia haya ni maslahi ya umma, haya sio maslahi ya umma, na sio waziri wa habari peke yake ambaye pia wakati huo huo ni katibu wa halmashauri kuu itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala.
Naam. Pengine kwa kusema hayo, kuichambua sheria ya magazeti ya mwaka 1976, nadhani ni kwa kiasi gani sasa inabinya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini?
Naam, ni kama nilivyoeleza. Kwa mfano, sasa hivi tunazungumzia kufungiwa kwa gazeti la Mawio. Tunaambiwa gazeti hili limefungiwa kwa sababu limekuwa likifanya uchochezi mfululizo tangu mwaka 2013. Gazeti hili ni gazeti moja kati ya magazeti yenye ujasiri mkubwa wa kuandika jambo lolote linalogundua. Lakini sheria hii ambayo mwenye mamlaka ya kuamua haya ni maslahi ya umma, haya sio maslahi ya umma, ni waziri wa habari. Waziri wa habari peke yake atapima kwamba haya ni maslahi ya umma, na inatolewa mifano kwamba magazeti mengine yamekuwa yakionywa na haraka yamekuwa yakiomba radhi au yamekuwa yakijibu barua kwa unyenyekevu na kuahidi kujirekebisha. Lakini mimi niseme ya kwamba gazeti la Mwananchi lilifungiwa kwa siku 14 kwa sababu nyepesi sana. Gazeti la Mtanzania lilifungiwa kwa siku 90 kwa kuandika mtiririko wa matukio ya watu kujeruhiwa na kuhusisha na serikali kushindwa kutolea majibu, likafungiwa kwa siku 90 kwa kile kile ambacho tunasema maslahi ya umma. Maslahi ya umma tuyatoe sasa kutoka kwenye kichwa cha mtu mmoja, waziri peke yake, kwamba huyu aamue vyombo vyote vya habari tulivyonavyo, magazeti zaidi ya 170, radio stations nyingi na TV zote, kuna mtu mmoja tu analo jukumu la kupima vinazingatia maslahi ya umma au havizingatii. Kwa hiyo kumwachia mtu huyu, wakati huo huo mtu huyu anatokea kwenye serikali na anatokea kwenye chama tawala, haiwezi ikawa salama kwa chombo chochote cha habari ambacho kipo against au kina criticize sana serikali. Haiwezi ikawa salama.
Mtapa, unazungumziaje swala la uhuru wa vyombo vya habari kutokana na sheria hii iliyo ambao inalalamikiwa kwa kiasi kikubwa?
Naam. Kiukweli ni kwamba kwanza tunaposema dhana ya uhuru wa vyombo vya habari ni dhana pana, dhana ambayo inahusisha mchakato mzima wa utafutaji wa habari, mchakato mzima wa upokeaji wa habari na mchakato mzima wa kusambaza zile habari ambazo zimeshakusanywa na kupatikana. Sasa kitu ambacho kinakuja kuwa kinaumiza hii tasnia ya habari ni pale ambapo kinakuwa kimeandikwa kitu ambacho mtu anakaa peke yake na kutazama, anaona kwamba hiki kitu hakifai na kuamua kukifungia chombo husika ambacho kimeandika ile taarifa au habari. Tatizo hapo ndipo linapokuja. Tatizo sio kuwa na sheria, ila tatizo tunataka tuangalie kwamba je, kuna mchakato rasmi wa kisheria ambao unakuwa unafuatwa ili kuhakikisha kwamba kweli chombo husika ambacho kinatuhumiwa kimetenda lile kosa. Kwa mfano, mwaka 2015 imetengenezwa sheria mpya ya mitandao, sawa? Tumeona kuna kijana kabisa ambaye aliposti kitu katika Facebook juu ya mtuhumu kiongozi fulani katika jeshi kwamba sijui anaumwa, ameuawa, unaona? Sasa yule kijana amekamatwa na sasa hivi kinachofanyika kwamba yupo katika court proceedings, kuna michakato ile ya kimahakama ambayo inafuatiliwa mpaka sasa hivi kesi yake bado inaendelea. Sasa hata vyombo vya habari tunahitaji tuwe tuna sheria, lakini